Wait a moment, hawa washirika wa Pastor Ng'ang'a wanatokanga wapi? Cause I think those people are not normal. Yani hao hiyo kanisa yote, I don't think kuna mtu mwenye anakuanga akili timamu, hata pastor mwenyewe. Yani unaweza enda kanisa aje, we kazi yako ni kutoa. Pastor mwenyewe yani anaambia mshirika, kuna kale ka video kenye kare trend kwanza, anamwambia ati anauliza mtu ama hiyo ni simu, anasema ati anasema ni Airtel. Anamwambia we na we Airtel ama Airtel si simu. Yani haya, kuna video ingine pia alikuwa anasema wewe ulikuja miguu, mimi nilikuja na gari. Ni pastor anaambia washirika na wale washirika wametoa pesa. Haya, alafu kuna sasa hii video yenye ina trend saa hizi. Huyo mama anaomba rent. Wewe pastor anamfokea maneno haki. Ati unaomba rent. Unakuja kuomba rent hapa kwani hapa ni kwa bank? We, yani guys, mimi sijaisikia hayo maneno. Mpaka sasa nikajiuliza, are those people in there really really normal? Cause guys, yani unaweza ona aje maneno kama hayo na next Sunday unaenda pale. And guys, wale si watoto kwa ile kanisa, ama tuseme au watu wanakuanga wamekaa chini wanasema acheni to create content. Maybe after the church service kuna kitu kidogo wanapeanga. Cause guys, I don't think kuna mtu mwenye ako normal pale. Eh? Hiyo inakaa yani ni kama kitu walikuwa wameongea, wamediscuss wa create content. Cause guys, mimi nikiangalia kwa background ya wale watu wote ni wagonjwa. Wakiongozwa na huyu pastor. Pastor mwenyewe ndio mgonjwa zaidi. Eh? Nao washirika, wale washirika hata sasa ni wale wako karibu wa Mackenzie. Cause hakuna venye pastor atasimama pale awatukane, awaongeleshe vibaya, akwambia hata una akili, unaenda pale kuomba aje pesa kama pale ni bank, eh? Alafu ati anataka tu maombi peke yake, anataka kuombea tu watu, hataki mashida za watu, hataki watu wamletee mashida. Mashida zenye anataka pale ni we uombewe uende ukapate pesa, lakini hataki ati uende kumwambia usaidiwe, ati help me. Yeah, but guys, nasemanga pia mambo zingine zinakuanga poa cause unajua saa hizi huyo mama niliona akitafutwa na kama ule Wairimu Kimani wa mwenye anakuanga US, huwa amesaidia, by the way amesaidia watu wengi sana. Nilimuona kuna time alikuwa very very supportive kwa Karangu Muraya, so nilisikia akisema atafutiwe huo mama, at least atampress na kitu kidogo. So unajua pia kuna watu wengi sana watatafuta namba ya ule mama. Just look at how she was crying. Na huyu pastor hata hana huruma. Imagine mtu anakuja kukulilia instead, yani umpatie hata pole ama umwambie hauna, unakuja kumwambia ati unakuja hapa kunilia kwani mimi ni bank. It's not fair. So guys, sometimes hata huwa nafikiria au watu wenye wanaendanga hizi kanisa like ile ya Pastor Kanyari. Pastor Kanyari ni ule like anashinda akikimbizana na yani, lakini hao mapasta wote wawili ni machizi, yani ni watu wenye hawako normal. Pastor Kanyari anashinda akikimbizana na wanawake pale TikTok, right, left and center. Na saa hizi unamuona pale kwa kanisa church akiongoza pale na wale watu wa church yake nao pia ni kama wako na kasoro, cause I don't think pale kuna mtu mwenye ako normal. Pastor wako anakunywa pombe, Na anakuja kukuhubiria. You know guys, pombe sio mbaya. Alcohol it's not bad, but zile matendo ama zile tabia zenye zinakujanga na alcohol ni matendo baya. Guys, like mnakumbuka Kanyari ile time aliendanga na ule mwanamke live. I hope you can remember about that day. Ule mwanamke mwenye asubuhi yake aliamka kusema ati pastor alimdinya, alafu hata kumpatia pesa yenye alikuwa amemwahidi atampatia. Mliwaona pale live usiku. Yani pastor anamunini vidore, yani pale live, yani live on camera. Saa hizo wamelewa chakari. Msichana mwenyewe alisema alipewa pombe. Wale watoto wasichana wenye wako pale ndio walimpatia huo innocent, very very innocent girl. Lakini mambo ni mengi, wakati ni mchache. Ati wale watu wako na pesa kama shit. Ha? Unasikianga Pastor Kanyari anasemanga pesa zake hamwezi maliza. Anasemanga pesa zake, yani each and every Sunday kanisa kwake, mtu akienda pale anatoka na unga na anatoka na nini na mafuta. Imagine. Anatoa wapi pesa? Anasemanga 310 hiyo pesa yenye watu walikuwa wanatoa. Anasemanga bado hajaimaliza. Alikuwa anaambia watu kama unataka nikuombe. Na guys, ilikuwa scam cause guys, I hope mnakumbuka Jicho Pevu. Alikuwa amemwanika Kanyari na wale washirika wenye yani walikuwa wana work together na Kanyari. I hope mnakumbuka hiyo story.
Yeah, so Pastor Kanyari ni mtu mwenye amekuwa like exposed sana, ni mtu mwenye amekuwa yani watu wengi sana wamesikia story zake, but bado kuna kuanga na washirika. So I think like hii Kenya kuna watu maybe hawajui ama hawajuangi mambo ya social media, ndio watu wenye wako kule. Kwa sababu unajua maybe kama huna social media, you are not in social media, mambo zingine huwezi jua. Huwezi jua. Yaani watu wenye wako kwa ground hawezi elewa hizi mambo. Lakini imagine unaenda Sunday pale unatoa pesa zako, alafu unasikia pasta wenu ndio kule anakimbizana na wanawake. Akiwaitaga babe, akiletewa. Guys, mnakumbuka ule mwanamke mwingine alimpelekeanga, yani guys, hiyo kitendo nayo ilinistua. Ule mwanamke mwingine alimpelekeanga condom pale kwa kanisa. I hope mnakumbuka hizo story. Na akachukuanga, akachukua. So guys, kama nasemanga kama Pastor Kanyari angekuwa mtu mzuri, angekemea ile kitendo hapo hapo. Hangetaka wanini, hangetaka itoke hapo, angeikemea there and there. Aseme mimi hii mambo siwezi taka hata kuiona, sitaki hata kusikia. Na akalishe huo msichana chini aongee. Although alikuja kusema si vizuri, but alikuja kusema vyenye isha trade ndio alikuja kuongea, akasema hata yeye alishindwa kitu ya kufanya. But let me tell you guys, kama ni pepo, I love the way Peter Kioi alisema. You remember that time Peter Kioi alisema, alimwambia kitu yenye umefanya hapa kwa madhabahu it's very very wrong, si kitu poa, umefanya kitu mbaya. Kwa hivyo Peter Kioi hata ako na akili kuliko Pastor Kanyari. Guys, mi ndio nasemanga usiogope binadamu. Ogopa Mungu wako. So ukiogopa mtu ati like utamwambia amekosea at that moment, ukweli amekosea, lakini at that moment huwezi mwambia, unangoja siku ingine ndio utakuja kumwambia. Yeah, so guys, yani huo Pastor Nganga yani alifanya ni udhike, yani alifanya instead hata ili aseme hana ama ambie washirika wengine kama mtu anakona kitu anaweza mpatia hata kama ni wa 20 wa 30 at least, hata kama hatapata zote aende at least alipe ule landlord akae hata kama ni siku 2 ama 3 kabla apate pesa. Yeah, so guys, it's very very sad yani kuona situation zingine watu wenye wana nini wanaenda kuomba kule, sijui hata wanaombaga Mungu mgani. Sijui wanaombaga Mungu mgani. Na mimi niko hapa like nasema okay, mimi niko hapa naona hao mambo. Imagine Mungu akiwa juu anaona nini? Anachukua pastor aje? Although hakuna mtu mwenye ana makosa, but that is not good. Si poa hata kidogo. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye and much love. Take care.